Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imeendelea kutekeleza mradi wa maji wa Tukuyu mjini ambapo kazi zilizopangwa ni pamoja na uhifadhi wa chanzo, ulazaji wa bomba kuu kilomita 9.5, ulazaji wa mabomba ya usambazaji kilomita 20 na ujenzi wa tenki la ukubwa wa lita 1,500,000. Hadi sasa kazi zilizofanyika ni pamoja na uboreshaji wa chanzo cha maji na ulazaji wa bomba kuu lenye urefu wa kilomita 3. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi huo ulianza mwezi Septemba 2021 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Machi 2023. Mradi huo utasaidia kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji katika mji wa Tukuyu kutoka asilimia 67 na kufika asilimia 90.
Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nishukuru kwa majibu mazuri ya wizara, lakini mradi, Mheshimiwa Spika, unasuasua, hauendi vizuri sana kwa sababu ni mwezi wa 8 saizi hakuna kinachoendelea kule kwenye mradi. Mheshimiwa Spika, ukiuliza kwa nini unasuasua, natuambia kwamba ni kwa sababu unatekeleza kwa force account na watumishi wako busy na mambo mengine.
Mheshimiwa Mwantona, swali.
Mheshimiwa Spika, je, serikali iko tayari kutafuta mkandarasi badala ya kutumia force account ili mradi uweze kwenda haraka na wananchi wapate huduma ya maji? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwantona kama ifuatavyo. Awali ya yote nipende kukupongeza kwa ufuatiliaji mzuri wa hili swala la maji la Tukuyu mjini na hata jitihada ambazo zimefikiwa kwa kilomita 3 ni kwa sababu ya mashirikiano. Hivyo nipende kukuondoa hofu. Force account ni moja ya namna ambavyo inasaidia katika wizara na miradi inakuwa vizuri. Lakini swala la kuweka mkandarasi kwa baadhi ya maeneo naomba tuseme tumepokea na tutaweza kushauriana namna bora ya kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Genzabuke, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Katika mji wa Kasulu maji yanayotoka kwenye mabomba ni machafu na yanatope. Tulileta ombi hili ndani ya bunge lako na waziri akaahidi kumaliza tatizo hilo. Ni lini sasa tatizo hilo la maji katika mji wa Kasulu litapatiwa majibu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbunge Viti Maalum Kasulu kama ifuatavyo. Maji machafu na tope. Hii kazi tunaendelea kufanyia kuona tunajenga machujio, lakini vile vile kutumia dawa kutibu maji haya ili yaendelee kuwafikia wananchi yakiwa safi na salama.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Spika, kwa kuwa changamoto iliyopo Rungwe inafanana na mradi wa maji jiji la Arusha, je, wizara ina mpango gani kuhangaika na changamoto ya malalamiko ya wananchi ya bili kubwa za maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Gambo kama ifuatavyo. Bili kubwa za maji tunaendelea kuzifanyia kazi kwa kutoa ushirikiano wasoma mita na mtumia maji, lakini vile vile tuna mfumo ambao tayari baadhi ya mikoa umeanza kutumika kuona kwamba unatumiwa meseji, unahakiki kwamba ndicho ulichokitumia, kisha unaletewa bili sasa ya malipo. Hivyo bili kubwa ukomo wake umeshafikia kwa sababu ya Unified Billing System.
Mheshimiwa Idi Kasim Idi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nitaka kumuuliza naibu waziri. Mheshimiwa naibu waziri, kata ya Mwanase mradi wa Izuga wa maji umechukua muda mrefu sana. Sasa ni lini serikali itapeleka fedha ili iweze kuwalipa wakandarasi waweze kumaliza mradi huo wa maji wa Izuga?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Idi kama ifuatavyo. Kupeleka fedha, tayari wakandarasi wanaendelea kulipwa. Hivyo ninaamini hata mkandarasi huyu naye yupo kwenye foleni ya kulipwa tayari.
Katibu mkuu pamoja na timu nzima inayohusika inaendelea kufanyia kazi swala hili la malipo.
Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji Kintiku Lusilile ni mradi uliopangwa kuhudumia vijiji 11 vya Chikuyu, Mwiboo, Mbwasa, Makutupora, Mtiwe, Chilejeho, Mvumi, Ngaiti, Kintiku na Lusilile. Mradi huo unatekelezwa kwa awamu ya pili ambapo awamu ya kwanza ilikamilika mwezi Oktoba mwaka 2021 na vijiji vitatu vya Chikuyu, Mwiboo na Mbwasa vinapata huduma ya maji. Katika mwaka wa fedha 22/23 utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2022 na kuboresha huduma ya maji kupatikanaji katika vijiji vyote 11.
Mheshimiwa Dr. Pius Chaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii nishukuru sana serikali, lakini nimshukuru waziri kwa majibu mazuri, lakini vile vile kwa juhudi ambazo wanaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika. Mheshimiwa Spika, na maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tayari vijiji vitatu vimeanza kupata maji, nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba zile jumuiya za watumia maji zinakuwa jumuiya endelevu zenye uongozi imara, hususan kuweka mafundi katika ngazi ya kata ili waweze kusaidia? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, kuna maeneo ambayo wizara imechimba visima mara tatu wamekosa maji. Kwa mfano kijiji cha Mpapa, Igwamadete na hata Mazuchi. Nini mpango wa serikali kuja na njia mbadala kunusuru vijiji hivyo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Dr. Pius Chaya kama ifuatavyo. Kwanza nipende kupokea pongezi zake, lakini ni kwa sababu ya mashirikiano ulionayo Mheshimiwa Mbunge, na tuendelee kushirikiana. Lengo ni kuona tunapeleka maji kwa wananchi wetu. Kuhusiana na jumuiya kuwa na mafundi ngazi ya kata, tayari hili ni agizo limeshatolewa na Mheshimiwa Waziri na maeneo mengi yameshafanya hivyo. Nipende kutoa agizo kwa watendaji walioko katika jimbo lako, kama hawajafanya hivyo wanapaswa kufanya hivyo haraka iwezekanavyo, kuwa na fundi ngazi ya kata. Lakini kuhusiana na njia mbadala, sisi kama wizara, maeneo yote ambayo yana changamoto ya maji ardhini tunaendelea kuona chanzo kilicho karibu kiweze kuleta maji safi na salama. Mheshimiwa Mbunge, ili tuendelee kushirikiana kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana, lengo hivi vijiji ambavyo maeneo haya maji ardhini ni shida, basi nao tuweze kuwapelekea kupitia njia nyingine.